April 18, 2015 ilikuwa namna hii sasa.
Professor Friedman.
Dr. Freeman, tupo tayari. Wapo tayari kuweza kufanya kitu gani? Kuna mwili ulikuwepo hapa na anasema yote
God. Scalp.
tumwachie Mungu, yote ni ya Mungu. Aliomba kisu cha upasuaji, walianza kufanya upasuaji ubongo, na mtu alikuwa akiweza kushughulikiwa alikuwa ni Minjuni. Alihitaji drill ya kuweza kupasua fuvu la kichwa, toa lile fupa kupitia drill. Hatukujua nini kilichoweza kutokea kwa Minjuni. Sasa tunamwona katika chumba cha operation ya ubongo. Hii ni hadithi 2015 April 18. Kwa hiyo tunarudishwa nyuma tofauti na 2017. Baada ya hapo majibu yaliweza kutoka ni haya hapa. Kijana anaweza kumuita Minjuni
Ever.
kwamba kamwe hatuwezi kumsahau
His life
maisha yake,
and his dreams
ndoto yake
may have ended too soon,
hakika vimeishia mapema mno,
but I will carry on his spirit
ila bado tutaweza kubaki naye kiroho
the day that I die.
mpaka siku ambayo nitakufa. Kana alipata taarifa ambazo ni nzito. Minjuni
May you find peace in heaven.
huenda mbinguni atakuwa ameweza kuipata amani. Haya ndo maneno yaliweza kutolewa baada ya kifo cha Minjuni. Kilimchanganya binti anaweza kumuita Kana. Ilimuuma sana. Novemba 17, 2016 kuna tukio ambalo liliweza kutokea. Yupo gaidi mmoja alikuwa akiweza kukimbizwa sana. Kuna binti alimteka kwa sababu ya kuhitaji kusaidia maisha yake. Alikuwa akimkimbiza ni askari wa polisi na alimpointi na gun. Tandiko risasi. Katupa kisu ikabidi kuweza kusepa. Lakini kuna binti aliweza kusaidiwa. Hiyo ni 2016. Tuachane na mambo ya 2015, ni mwaka mmoja kupita sasa. Na polisi mwenyewe naye pia inaonekana kuweza kudhurika, alikuwa ni mtaalamu anaweza kumuita Rio. Na binti aliweza kumsaidia. Huyu hapo tunaweza kumuona ni Kana. Uko salama?
じっとしてて。
Hebu subiria kidogo. Rio mwenyewe ndiye huyu sasa.
すみません、お待たせして。
Samahani nimekufanya uweze kusubiri sana.
いや、
Ah, ni salama tu.
これ。
Hii ni kwa sababu yako wewe.
うちの決まりで渡すことになってて。
Polisi wametaka mimi niweze kuletea hii.
そうですか。
Alishukuru sana.
ありがとうございます。
それじゃ。
Mimi naondoka.
あ、川久保さん。
Kawakubo-san. Wanamuita Rio Kawakubo. Una muda?
お時間ありますか？
Alihitaji kuweza kumshukuru zaidi tena vizuri mno. Unajua mabinti wenzetu huko mbele bwana, ukiwasaidia kidogo tu msaada, yani
よかったら。
asante yao ni kubwa kishenzi. Anasema hii nimetengeneza nyumbani na wao pia anatengeneza kwenye kafe, ila katengeneza nyumbani. Anauza kwenye kafe yake. Ni binti anamuita Kana. Umeionaje? Nzuri. Wow. Penda sifa huyo. Basi ni poa. Nani wa kwanza kuzungumza sasa? Hiyo jinsia mbili zinavyoweza kukutana inakuaga tatizo kidogo. Huyu ndo Kana aliweza kumpenda Minjun. Jina lako linaendeleaje?
あ、いや、もう。
Ah, si tatizo kwa sasa. Binti anatamani kusema kitu lakini da, ataanzia wapi? Sijui kama anawezekana kumsahau Minjuni. Ila naamini Minjuni ni marehemu.
した？
Nini tatizo?
私、
Anasema ule wakati nilikuwa nikiweza kufikiri kwamba ingelikuwa ni vema zaidi kama maisha yangu angeweza kuishia pale, na ile siku alivyoweza kusaidiwa mbele yule gaidi. Anasema ni bora angeweza kufa tu, labda angeweza kukutana Minjuni katika maisha mengine. Rio alishangaa, yaani kwa kuwa maisha ya mtu yeye anatamani hata angeweza kufa kuliko kuweza kusaidiwa. Du. Haya, kila mmoja na sababu yake. Akajua kuna mengi anaweza kumsibu binti, lakini hayupo tayari kuweza kuzungumza.
これ。
Chukua hii.
なんか困ったことあったら。
Wasiliana mimi kama utakuwa ujisikii vizuri.
ありがとうございます。
Asante sana.
それ、俺の番号。
Hiyo ni namba yangu ya simu. Kila mmoja na matatizo yake, stress zake hapa.
綺麗。
Inapendeza mno.
今日満月だったんです。
Ni mwezi uliweza kujia leo usiku.
久しぶりに見たな、満月。
Sijawahi kuonaga mwezi uliweza kujia kwa muda mrefu sana.
じゃあ、
Basi hii siku ya leo kwetu sisi wawili iweze kuwa ni siku ya kumbukumbu. Siku ya kumbukumbu.
二人の。
Kati yetu sisi wawili iweze kuwa ni siku ya maazimisho ya kusherehekea full moon kati yangu mimi na wewe. Wow.
二人の。
Kati yetu sisi. Ya, kati yetu sisi. Basi poa poa. Ni macho wizi wizi tuna vitabasamu vya hapa na pale. Kuna chochote cha maana alichoweza kuzungumza zaidi? Tunazidi kupata hadithi ya mambo ambayo hatuyafahamu mpaka kuweza kufikia katika mwaka tuliokuwepo, ambaye ndo huwa hapa sasa 2017 Minjuni. Alibaki kuweza kutazama nje akiwa anaweza kuangalia mwezi sana. Yupo zake ndani tu. Huko anajiita Song Sioni. Kuna baadhi ya tukio la mlipuko liweza kutokea Shibuya. Walifunga safari kuweza kuelekea huko. Kuna tukio lingine limetokea Shibuya. Asada akafika pamoja na timu nzima. Maiti alikutana nayo inatisha mno. Yenyewe imekatwa kichwa. Upuuzi gani tena?
死体の状況。
Tukio ile la tofauti na tukio la jana.
爆弾が仕掛けられ。
Lazima katika ile eneo kutakuwa na bomu lingine.
こんなとこで無駄
Tendeni haraka kwa sababu hatuna muda kuweza kupoteza ile bomu liweze kupatikana. Song Shioni alitaka kuutazama huu mwili kwanza. Hii maiti iliyokuwepo hapa imepigwa misumari, imezunguziwa senyenge za huku, ishaoza kabisa, kuna vijidudu vinapita pita. Imepigwa senyenge kila mahali, fungua fungua, imepigwa misumari, kichwa hakuna. Alipata mashaka baada ya kuweza kuangalia kwa umakini maiti. Kuna kitu aliona. Ni mpelelezi, yuko makini sana kazi yake. Alianza kukagua mazingira taratibu, wakati wengine wakaendelea kuweza kutafuta tafuta mabomu. Alicheki eneo zima, sehemu ambazo walikuwa wakiweza kuzitumu zote zilipigwa alama. Kuna samaki kama inavyoweza kuonekana, vikombe vya chai. Hii itampa jibu tukio lilitokea wakati gani, naye aliweza kufanya tukio na ni kwa nini. Sachi kila mahali kama wataweza kuotea bomu hapa. Wako makini, jambo lote bali sije likaweza kutokea. Hapa vipi? Kuna baadhi ya vitu walikutana navyo, package fulani ziko hapa. Nini? Shione kafungua sanduku lingine.
アンモニウムネトラ
Anasema ni ammonium nitrate. Ati nini? Anajua kazi yake inahusika na nini. Binti kuna baadhi ya karatasi alikutana nazo. Debit memos. Jamaa alivyoshika kanusu. Unafanya nini? Utaweka fingerprint hapo. Tutashindwa kuweza kujua nani aliweza kugusa sasa wa mwisho. Sababu itabaki ya kwako. Yeye alinusa tu. Na alipotuliza akili sasa, na vitu alivyoweza kuona navyo pale ndani, akapata jibu kamili.
Where is the closest water purification?
Anasema kuna mahali maji yanaweza kufungwa na kuweza kusafishwa.
浄水場だ。
Sehemu ambaye maji yanafungwa na kuweza kusafishwa ni wapi? Wanapaita Seta Water. Ni eneo moja tu la pekee. Sasa hawezi kuelekea huko. Wa maji yanafungwa kwa sababu ya kuweza kusafishwa. Wanapaita Seta Water. Mtu ana matatizo gani? Wewe tumfuate. Ni kiwanda. Sehemu ya supply ya maji. Kwa hiyo maji wanafungwa na safishwa. Wanapaita Seta Water. Seta Water Plant. Wakatoka spidi ya hatari. Yaani wao wanachokifanya ni kumfuata Song Shioni. Mbio mbio. Haya sasa. Yes sir. Ni mpelelezi kwa makini sana, alafu ni matata huwezi amini. Song Shioni ni Final Life katika sehemu ya tatu. Kuna matanki makubwa ndani. Kwa hiyo hapa maji kama kiweza kuchafuka au maji yana vijidudu, ina maana kwamba anafungwa kabla ya kuweza kufika katika huduma za kijamii, yani ile supply.
こに何があんの？
Sasa huko unatafuta nini? Hapa anasafishwa kwanza. Na dawa maalum zinakuwa zikiweza kutumika kusafisha maji, kuua vijidudu na vitu vinginevyo, yafike yakiwa salama. Alitazama mbele sana.
Rio akataka kujua jamaa anaangalia hapa kuna nini, maana anapoweza kuangalia lazima kuna kitu. La tafuta bomu lingine. Wanakutana vichwa vimekatwa. Na ukumbuke kwamba walikutana miili miwili ikiwa haina vichwa. Sasa vichwa huenda ndio hivi hapa. Ai! Sasa umejuaje kwamba iko hapa? Ili usije ukaweza kumshuku, kuna kadi aliweza kuitoa. Ile karatasi ina maana kwamba ni harufu ya chlorine. Sasa angalia hapo chini. Hii inatumika kwa sababu gani? Hii ni pasi ya kuweza kusafishia maji. Hebu angalia hii. Walivyotazama picha ile maiti ilikopo na alama ya ili neno pasi kwamba alipigwa na ili dumu mgongoni. Ile alama ikawa imeweza kujichora pale kwenye shati lake. Ikamtambulisha Song Sioni kwamba hapa ndio sehemu husika. Kwa hiyo huyu atatusaidia kwa sababu kuna mengi anaweza kuyafahamu. Hiyo ni sehemu ya tatu.
何者なんですか？
あ？
いや、孫シオンですよ。
Na maanisha Song Sioni, huyu jamaa mimi nashindwa kuweza kumuelewa kabisa. Kumzungumzia mtu ni ajabu, sababu tuna information yote kuhusiana na background yake.
幽霊じゃあるまいし。
Inawezekanaje na kati sio mzuka?
は
Nachezo kifahamu ametokea Marekani tu. Sina kingine nachezo kijua.
何も。
Na inasemekana kuna mtu ambaye anamfuatilia. Ndicho tunachezo kifahamu.
か。
Amerika akaambia ndio.
から少し探ってみます。な。彼のことをすぐ調べてくれ。監視カメラは確認したんですか？シオン。
Hiyo ni sehemu ya tatu. Nikwambie kwamba sina la ziada, usikose sehemu ya nne, na hayo ndio yatakayeweza kujiri zaidi.